Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.
Mimi naitwa Ally Yusuph Tigana, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, timu ya taifa Simba Sports. Mechi ambayo labda naikumbuka ni mechi ya kombe la Ngao ya Hisani ambayo tumecheza taifa Simba na Yanga. Mimi nimechezea Yanga Afrika. Kumbuka mechi hiyo tulishinda goli 2-1, lakini Simba walitangulia, walianza kutangulia goli moja ambaye mchezaji wao Steven Garincha nadhani alitufunga goli la kwanza. Kipindi cha pili naona mimi niliingia sabu, nakumbuka hiyo mechi. Naona bwana, na mwalimu wao alikuwa Julio Alberto, aliongea sana siku hiyo kwamba bwana, hawa Yanga tunawachinjia barini na damu isionekane. Kwa hiyo kipindi cha pili tumeingia uzuri, golikipa Simba alikuwa Mwameja, baadaye akafanya sabu, kutoka kaingia Dan Panyo. Basi pigwa kona, Bakari Malima alikuwa mpira alirusha mpira, mimi nikaenda nikaunodi, tukapishana na golikipa wao Simba, tukasumesazisha goli 1-1. Baadaye tukapata kona ambayo ikaenda kuchongwa na simkumbuki vizuri, lakini goli akafunga Dibili kwa kichwa, Dibili Nyamila. Kwa hiyo tukashinda 2-1 siku hiyo. Mpaka baadaye mpira ulipoisha nikamfuata Jamhuri Kihwelo. Nikamwambia mwalimu, ulisema utatuchinjia barini, sasa kiko wapi? Damu mbona haionekani? Basi Julio ikabidi abaki kichwa chini, ndio tukawa tumeondoka na ushindi katika mechi hiyo. Ndio mechi naikumbuka ya upinzani wa jadi Simba na Yanga. Kwa kweli Mwanamtwa ni rafiki yangu na kama kakangu. Unaona bwana, rafiki yetu sisi ulianza katika mambo ya mpira, unaona sio kubwa, ni anza tangu mpira utotoni, kuaga kwenye timu ya Shauri Moyo, yeye alikuwa timu ya vijana ya udogoni, and then baadaye yeye alinizidi kubwa mwenzangu akawa ameenda kucheza Leli, akacheza msimu kama miwili, mimi ndo nikaja kucheza Pan Africa. And then baadaye tukakutana tena kwenye timu ya Yanga Afrika. Basi sisi kwa sababu tangu udogoni tulikuwa marafiki vibest, basi urafiki wetu ukawa umezidi kuimarika yani kwa kila kitu, mpaka tunapata nafasi kwenda kucheza mpira Mauritius. Mimi na mtu naambia bwana, lazima tuondoke na mtu tuenda Warabuni, lazima niondoke na mtu. Basi tukawa tumeshibana kama ndugu, mimi na mtu Kihwelo. Kuwepo kwa Azam TV kwanza imekuwa faida kubwa katika soka letu la hapa nchini Tanzania, sababu hivi vitu kipindi cha nyuma kilikuwa hamna, haionyeshi kama kuna game live imechezwa, naona bwana. Lakini sasa hivi vijana wanajidai kwa Azam TV, Azam TV inarusha mechi zote, na sasa hivi hakuna zile marefa sijui hujuma nini, kwa hiyo kila kitu kinaonyeshwa clear kabisa. Yaani mimi nasema big up Azam TV, waendelee na moyo huo kwa kuonyesha hizi mechi za zinatusaidia hata sisi ambao labda muda mwingine upati nafasi ya kwenda, lakini unakaa nyumbani na familia yako unaangalia burudani vizuri kabisa.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.